Karibu katika ulimwengu mwingine tena. Leo katika historia, basi watu 10 walipoteza maisha yao katika shambulio la bomu dhidi ya msafara uliokuwa umebeba chakula kuelekea katika boma la Umoja wa Mataifa huko Garowe katika eneo la Puntland nchini Somalia. Shambulio la Garowe lilikuwa ni shambulio la bomu katika gari la Umoja wa Mataifa huko Garowe, Puntland nchini Somalia, ambapo kati ya watu 7 na 10 walipoteza maisha yao, ikiwa ni pamoja na mshambuliaji mwenyewe na wafanyakazi wanne wa shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF. Kundi la wanamgambo la Al-Shabaab lilidai kuhusika na mlipuko huo. Baadaye utawala wa Puntland uliteua kamati ya kiserikali kuchunguza mazingira ya shambulio hilo na kuwakamata zaidi ya washukiwa 12. Ilikuwa ni siku kama ya leo Aprili 20 ya mwaka 2015. Wanamgambo walitega bomu kwenye gari la Umoja wa Mataifa katika mji wa kaskazini mashariki wa Garowe, mji mkuu wa utawala wa jimbo linalojiendesha la Puntland huko Somalia. Na kwa mujibu wa Kanal Al Saladi wa polisi, anasema wafanyakazi wasiopungua 7 nao pia waliuawa katika mlipuko huo uliofuata, wakiwemo raia watatu wa Somalia, wa Kenya wawili, mmoja wa Afghanistan na mmoja kutoka nchini Uganda. Maafisa wanne kati ya waliouawa walikuwa wafanyakazi wa UNICEF. Kamanda wa polisi Ahmed Abdullahi Samatar alieleza ya kwamba mshambuliaji naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia walipoteza maisha. Zaidi ya hayo, mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia Nicholas Kay naye alionyesha kuwa walinzi wawili walikuwa miongoni mwa watu waliofariki dunia katika tukio hilo. Ripoti za mashuhuda ambazo zilikuwa hazijathibitishwa nazo zikaeleza kuwa watu 10 walipoteza maisha yao, raia wanne wa Somalia, mmoja Marekani, mmoja kutoka Sierra Leone, Mkenya mmoja na raia wa Uganda pia walijeruhiwa. Afisa wa polisi Yusuf Ali alionyesha kuwa kilipuzi hicho kiliwekwa chini ya kiti ndani ya gari na kulipuliwa kupitia rimoti. Aprili 25, polisi wa Puntland walikamata zaidi ya watu 12 kuhusiana na shambulio hilo la gari la Umoja wa Mataifa. Na kwa mujibu wa kamanda wa jimbo la Nugal, Kanal Ahmed Abdullahi Samatar, washukiwa hao walikuwa wakihojiwa katika makao makuu ya polisi. Pia alisema matokeo ya uchunguzi huo yakakabidhiwa kwa kamati ya usimamizi. Hali ya usalama pia ikawa shwari na vituo vipya vya polisi jamii navyo vikawa vimepangwa kuanzishwa. Siku kama ya leo Aprili 20 ya mwaka 2015, miaka 7 iliyopita, wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab walitega bomu kwenye gari la Umoja wa Mataifa katika mji wa kaskazini mashariki wa Garowe, mji mkuu wa utawala wa jimbo linalojiendesha la Puntland nchini Somalia, na kupelekea wafanyakazi wasiopungua 7 kupoteza maisha yao katika mlipuko, wakiwemo raia watatu wa Somalia, Wakenya wawili, mmoja Afghanistan na mmoja kutoka nchini Uganda.